Ndugu wadau, tumekutana leo hii kwa lengo la kujipanga kutekeleza maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa kuhusiana na ufufuaji na kuliendeleza zao hili katika mkoa wetu wa Morogoro. Baadhi tu ya maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yaliyotugusa sisi moja kwa moja kama mkoa wa Morogoro ni kama ifuatavyo. Kwanza, vikao vya wadau wa mkonge vifanyike katika ngazi ya mkoa, lakini katika ngazi ya wilaya ili kutambua mashamba hayo, lakini kuyawekea mikakati ambayo tunaweza tukafanya katika kufufua mkonge ndani ya mkoa. Kila pili, kila halmashauri inayozalisha mkonge ianzishe kitalu cha ukubwa usiopungua walau ekari 10 na kuigawa miche bure, tena bure, kwa wakulima hao wadogo wadogo watakao engage katika biashara hii ya zao la mkonge. La tatu, kila halmashauri watambue wakulima wote wakubwa na wadogo kwa ukubwa wa mashamba yao. Halmashauri zote zifanye mapitio tena ya mashamba ya mkonge ambayo hayatumiki au yaliyobadilishwa matumizi yake ili yaweze kutumika tena kwa ajili ya kilimo cha mkonge kama ilivyotarajiwa. Lakini la tano, kuhamasisha uanzishwaji wa vyama vya ushirika vya mazao, sijui kama mtu wa ushirika yuko hapa, yani AMCOS, kwa ajili ya kusimamia zao la mkonge. Lakini la sita, wakulima wahamasishwe kufungua akaunti katika benki ili malipo au mikopo iwekwe moja kwa moja kwenye akaunti za mkulima mdogo mdogo. Wadau, ni tumaini langu kuwa baada ya mkutano huu uhamasishaji utafanyika katika kila wilaya ambazo tumejiidentify kama tutalima zao la mkonge. Hivyo mashamba ya mkonge ambayo yametelekezwa yatafufuliwa, na mashamba yaliyopo yataendelezwa na mashamba mapya yataanzishwa kupitia makampuni, vikundi vya wakulima, wakulima mmoja moja. Pia ninawaagiza waanzisha vyama vya ushirika vya mazao AMCOS katika maeneo yanayolima zao hili ili kuwaunganisha wakulima wadogo wadogo, hivyo kurahisisha katika masuala ya upatikanaji wa masoko, lakini mitaji ya uendelezaji wa zao la mkonge. Ndugu wadau wa mkutano huu, kwa maelezo haya ya utangulizi, ninawatakia mkutano mwema ambao utakuja na maazimio yenye kuleta mwelekeo mzuri katika kuliendeleza zao la mkonge ndani ya mkoa wetu wa Morogoro.
Katika kulifufua na kuliendeleza zao la mkonge mkoani, shughuli mbalimbali zimefanyika hadi tunakaa kikao hiki leo hiki cha wadau. Shughuli ya kwanza ambayo tumeifanya ndani ya mkoa wako, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wadau kwa ujumla mlioko hapa, ni utambuzi wa mashamba ya mkonge yasiyoendelezwa. Utambuzi umefanyika katika halmashauri ya wilaya ya Morogoro ambapo jumla ya mashamba 6 yenye ukubwa wa hekta 1923 yamebainika na wamiliki wamepatiwa notisi ya siku 90 hadi tarehe 28 Februari 2021 wawe wameyaendeleza, angalau wawe wameonyesha nia ya kuyaendeleza. Baada ya hapo, kama watashindwa kabisa kuendeleza, yatarejeshwa kwa ajili ya kuwapatia wakulima waweze kuyalima na watalima zao hilo hilo la mkonge. Katika halmashauri ya Kilosa mashamba 49 yamehakikiwa. Kati ya mashamba hayo mashamba 15 yametwaliwa na serikali na mashamba 34 yamefutiwa miliki. Mapendekezo ya kuyagawa kwa wananchi na wawekezaji wengine watakaojitokeza yamewasilishwa serikalini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatua nyingine ambayo imechukuliwa na mkoa huu ni pamoja ni ya pili ni mafunzo ya kilimo cha zao la mkonge. Wataalamu wa kilimo kwenye maeneo yanayolima mkonge wamepatiwa elimu rejea ya kilimo cha mkonge ili waweze kutoa huduma ya ugani kwa wakulima. Watafiti kutoka TARI Mlingano walitoa mafunzo ya siku 2 kwa wakulima 104 na wataalamu wa kilimo 83.
Tumetoa zabuni juzi ambayo imeshinda kampuni ya Metal Mohamed Enterprises, ambao kwa mkonge ambao unazalishwa kwa wingi daraja la UG sasa hivi Mohamed Enterprises atakuwa ananunua kwa shilingi milioni 3,600,000 kwa tani moja, na daraja la juu yake kidogo tunasema hilo 3L, 3L, yani 3 long, kuna 3 short na 3 long, ni madaraja tu hayo, watakuwa wananunua kwa shilingi milioni 3,900,000. Kwa hiyo unaweza kuona yani bei zilizo hizo na ukaangalia na mazao yako ambayo ulionayo hapa ni zao gani ambalo linaweza kucompete na mkonge kwa wastani wa 3600 kwa kilo. Maana mkonge unauzwa 3600 kwa kilo kwa daraja la UG ambao ni 70% ya mkonge unaotolewa kama fiber. Kwa hiyo at least huo ndio mwelekeo wa bei zetu tulizonazo. Nafahamu yako maeneo ambako wakulima wanapata bei pungufu kidogo kutokana na matatizo mbalimbali ya ubora wa singa kutokana na vifaa vya uchakataji, lakini pia na udogo wa uzalishaji. Maana huwezi kumleta mnunuzi mkubwa sehemu kama Iramba kwa mfano, Singida kule ambako pengine uzalishaji kwa mwezi mmoja labda tani 5 au tani 2 3. Mnunuzi anataka afike sehemu aweze kupata container, at least container moja, 40 feet container, apate tani labda 26,000 hivi kidogo, akisafirisha yeye inakuwa inamlipa. Kwa hiyo bado kuna wale wanunuzi wadogo wadogo wanafika kwenye hayo maeneo kununua ule mkonge, kukusanya, kuwaletea hawa wanunuzi wakubwa. Sasa wale wakienda kule ili na wenyewe wapate faida, wanaweka kama margin kao kidogo. Kwa hiyo mkulima wa kule Iramba, wa kule Mwanza na maeneo mengine ya Kishapu wapi, hawezi kupata bei sawa na yule mkulima wa Tanga ambako sehemu kubwa ya mkonge unazalishwa pale mkoani Tanga.
Lakini malengo ambayo tunayo hapo sasa ndio yatakuwa reflected kwenye mpango wetu ni kuongeza uzalishaji wa zao la mkonge katika wilaya yetu ya Kilosa. Sasa ili kufikia huko, of course tuna shabaha mbalimbali ambazo tayari tumeshazi highlight. Tuna shabaha ambazo tumeshazi highlight pamoja na nyingine tumeangalia maeneo matatu hasa kwenye kufikia lengo kuu la kuongeza uzalishaji wa zao la mkonge. Jambo la kwanza ama shabaha yetu ya kwanza kwenye lengo hilo kuu, kwanza ni kuongeza uzalishaji wa mbegu ili tuweze sasa kuwapa wananchi wakulima wadogo wadogo hizo mbegu, na hili linakwenda sambamba na lile ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa amelisema kwamba angalau kila halmashauri kwenye maeneo ambako mkonge unalimwa basi angalau wawe na kitalu cha mbegu cha ekari 10. Kwa hiyo sisi tumerespondi kwenye hilo kwa maana kwamba shabaha yetu ya kwanza ni kuongeza uzalishaji wa mbegu ya zao la mkonge angalau kwa kila mwaka kuwa na ekari 10 mpya, na shabaha yetu sisi mpaka mwaka 2024. Kwa hiyo mpaka mwaka 2024 angalau tuwe tuna ekari 30. Kwa hiyo mwaka huu tayari tushapata eneo la ekari 10, tunaandaa ili tupande mbegu na tayari tunatenga pesa shilingi milioni 15 kwa ajili ya hilo shamba. Mwakani pia tutaongeza 10, sasa total itakuwa 20 maana yake. Mwaka mwingine zitakuwa 10 ili sasa ziwe 30. With time tutaenda kuongeza zaidi na zaidi kulingana pia na mahitaji ambayo tutakuwa nayo kwa wananchi wetu.